Tumekaa nyumbani. Sasa mama yangu anapenda kutuuliza maswali. Akaniuliza, Grace, ukikuwa mkubwa unataka uwe nani? Nikamwambia mimi mama, nikiwa mkubwa nataka niwe daktari. Akamuuliza Phineas, wewe Phineas ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Phineas akamwambia mimi mama nataka nisome, nifike chuo kikuu, afu nikimaliza nataka niwe rubani mkubwa. Mama akasema na yatimie katika jina la Yesu. Wote tukasema amina. Lakini duniani bado kuna watu wanajiita wenyewe Masanbalat. Sanbalat na Tobia kazi yao ni kuwakatisha watu tamaa wasiendelee mbele. Phineas akakutana na mtu akamwambia mimi nataka nisome afu nikimaliza elimu yangu niwe rubani. Yule mtu akamwambia, ha, Fini, mbona hata mimi mwenyewe nilikuwa nao uwezo wa kusoma lakini bwana mimi nikaacha. Kazi gani wanaitaka? Kule kwenye ndege hakuna mwiko, kijiko, sufuria wala sahani kusema kwamba utasonga ugali, hapana. Ndege litaunguruma huko juu mpaka likatue ndio unakula chakula. Phineas akasema, ha, hii ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yangu ni ndoto hii kweli? Hii ya shetani bwana. Mimi sitaki. Kama hakuna msosi basi mimi sitaki tena hii ndoto. Akabadilisha ndoto. Mdogo wangu mimi anapenda sana kula kula. Yaani yeye chakula ukikiweka hapa, umkaribishe usimkaribishe lazima asogee. Yeye anataka kula. Anapenda sana kula kula. Phineas akasema mimi nataka niwe mchungaji bwana. Nikipanda hapa madhabahuni nitawahubiria watu, afu nikimaliza kuhubiri nashuka mdogo mdogo ofisini naenda kutwanga msosi. Phineas anasahau ya kwamba Mungu ameiweka ndoto ndani yake ya urubani, anatoka kule kuja kwenye uchungaji kisa msosi. Anasahau ya kwamba kwenye uchungaji kuna gharama. Mungu akikwambia funga siku 3 kavu uombe kwa ajili ya kanisa lako, lazima uombe, lazima ufunge. Katikati ya kufunga hakuna chakula wala maji. Lazima ukubali kushinda na njaa kwa ajili ya watu wako. Kama Bwana amekwambia ufunge, lazima ufunge. Phineas bado anakata tamaa, anasema mimi urubani bwana mbaya. Lakini Phineas akakutana na Sanbalat mwingine. Huyo Sanbalat ni ugonjwa unaomkatisha tamaa. Akasema mimi uchungaji tena sitaki bwana. Mimi kuwa mchungaji sitaki. Mama huwa anapenda kuita mabodaboda. Akiumwa wanakuja wanamchukua mdogo mdogo wanampeleka hospitali. Na yeye akasema, aha, sasa hao mabodaboda nataka niwaoneshe. Mimi nataka nisome afu nifike chuo kikuu, nikishamaliza elimu yangu nataka niwe daktari. Wale mabodaboda wote waliokuwa wananikamata nyumbani hapa wakipigiwa simu kama upepo, walishafika wananikamata. Nataka niwakamate niwachome sindano mpaka wajisi. Yaani mpaka waseme hapana, kumbe zinauma. Kuwakamata wenzanu kuwapeleka hospitali ni kesi. Phineas anataka atoke kwenye uchungaji aingie kwenye udaktari, kisa anataka alipize kisasi. Mwambie ndugu yako iko ni kisasi. Usiwe kama Phineas. Anataka kulipiza kisasi. Lakini Phineas kwa vile bado yeye ni mtoto mdogo, atakapokuwa atapata ule ufahamu na kuirudia ndoto yake ya kwanza. Lazima kieleweke. Kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, lazima Phineas airudie ile ndoto ya kwanza. Bado Phineas akabadilisha ndoto bwana. Na mimi nataka nikwambie mtoto anayenisikia mahali hapa, kama lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lazima uling'ang'anie. Pambania kusudi lako mpaka litatimia. Usipende kusikiliza Masanbalat. Tobia yupo kazi yake ni kukukatisha tamaa usiendelee mbele. Lazima ukubali kuifikia ndoto yako. Usipende kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Ukimsikia mtu anakuambia kazi yako ni mbaya, mwambie hapana. Kama ni kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yangu, ni lazima nilitimize. Kazi yangu ni nzuri, kazi yangu ni Mungu mwenyewe aliyeiweka ndani yangu. Kwa sababu hakuna mwanadamu hapa chini ya jua awezaye kupachika ndoto juu ya mwenzake. Hayupo. Lazima umlilie Mungu, mng'ang'anie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.